Akifunga Ijtimai ya kimataifa huko Ole Kianga Pemba, Sheikh Shaib amesema iwapo nchi haitokuwa na amani haiwezi kupiga hatua za maendeleo na hata wageni watashindwa kuingia nchini. Amesema amefurahishwa na hatua ya Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz ya kuendeleza masuala ya ijtimai kwa kila mwaka, jambo ambalo limekuwa likiwakutanisha Waislamu kutoka nchi mbalimbali.
Lakini sisi Uislamu wa Malawi ni Zanzibar, si Kenya, hapana. Nini Zanzibar na Pemba hii. Wazee wetu walikuja huku kusoma huku. Sisi hatujui chochote.
Mwenyekiti wa Jumuiya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Amir Ali Khamis na makamu mwenyekiti Amir Wakati Hassan wakizungumzia changamoto za jumuiya hiyo, wamesema wanashangazwa na baadhi ya watu wanaotoa maneno ya kuvunja moyo juu ya kufanywa kwa ijtimai kwa kudai kuwa wamekuwa wakitumia fedha kwa mambo yao binafsi. Aidha, uongozi huo umepongeza vyombo vya habari katika kuhakikisha wananchi wanapata habari katika shughuli nzima ya ijtimai hadi kumalizika.
Sisi tunadhalilika, tunapata tabu, lakini tunafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijapokuwa kuna baadhi wanasema wale wezi, wale si waaminifu, wale wanapenda pesa.
Alhamdulillah, tunashukuru kwanza sana, jumuiya inatoa shukurani zake za dhati kwa wale wote washiriki wa ufanikishaji wa shughuli hii, lakini shukurani za aina pekee hasa kwa vyombo vya habari. Najua jamani, si jambo rahisi, jambo la media, waendeshaji wa shughuli hizi wanajua gharama zake, lakini vyombo vya habari vya serikali, ZBC Radio, ZBC Television, wamejitahidi kiasi kikubwa sana, na mpaka leo tunao hapa wakirusha matangazo haya moja kwa moja ili watu kufaidika huko ambapo walipo, lakini pia kila wakati kutia katika vyombo kwa wadhi mbalimbali zilizokuwa zimetolewa hapa.
Ijtimai ya kimataifa iliyofanyika kwa muda wa siku 3 imewashirikisha waumini kutoka Uganda, Kenya, Malawi, mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na wenyeji Zanzibar. Kiripoti kutoka Ole Kianga Pemba, Mwanajuma Said.